Ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, wanamwabudu, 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 wanamwabudu. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu hawamtaki Mungu, wanataka pesa, watu hawaitaki kweli, wafuata uongo. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu wamemuasi Mungu, wanafanya yao, hawataki kusoma neno, wafuata miujiza na shetani ameshajua, wanamwabudu, kainua manabii, kawapa nguvu, ishara nayo maajabu, wanamwabudu, kainua na mitume kwa kufanya miujiza, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, kuzimu ya shangilia, wanamwabudu, ona wanavyopotea, wanamwabudu, shetani anashangilia, wanamwabudu, wanafuata miujiza, wanapotea, ona wanavyomwabudu, ayo, wanavyomsifia, wanamwabudu, wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, shetani, mamia kwa mamilioni, wanamwimbia, wanavyomsujudu, wanamwimbia kwa mamilioni, wanamwabudu, wanavyomsujudu, wanamsifu, wanavyomwabudu, bila kujua, wanamsujudu, wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, wanamwabudu, mamia kwa mamilioni, wanamwabudu, ayo, wanamwabudu, ayo, wanamsifu huyu shetani, mwabudu shetani, shetani, ayo. Watu wanatafuta magari kila kunapokucha, watu wanatafuta machumba siku na mchana, wanataka miujiza kwa hali na mali, kila kona wanakwenda kutaka miujiza, hawataki kusoma neno, hawamtaki Mungu, hawataki kutubu dhambi, wamemuasi Mungu, hawautaki ukweli, wataka miujiza kila kunapokucha, watafuta miujiza, ona wanavyopotea, wanapotea, kuzimu ya shangilia kwa kufanikiwa, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, ona wanavyomsifu, wanamwabudu, wanamwabudu, wanamwimbia, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, wanamwimbia, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, wanamtukuza mamia kwa mamilioni, ayo, ona wanavyomsujudu, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona Akawaambia wanafunzi wake, nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Watu watakuja kwa jina langu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Manabii wa uongo watatokea, mitume watatokea, watu watajiita Makristo. Ni kweli leo tumeona watu wanasema wanafufua, watu wanasema wana upako, watu wanasema watu mbalimbali, mimi ni mtume, mimi ni nabii. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, usiposimama na neno la Bwana, usipolisoma neno la Bwana, utatangatanga, utakimbia, na siku ya siku Bwana anakuja na wewe utakuta ongoza kuingia jehanamu. Kwa nini usisimame njia kuu? Simama ndugu yangu, maana leo kila unaposikiliza redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wanatangaziwa, njoo pokee muujiza, njoo pokee mtoto wako, njoo pokee gari, njoo pokee ndege, njoo pokee kitu fulani. Kuna muujiza unafanyika. Hakuna mahubiri ya kuwafanya watu waweze kuokolewa, hakuna mahubiri ya kuwafanya watu waziache dhambi, wanahubiri mafanikio. Ni nyakati za mwisho ndugu yangu, simama na neno la Bwana, simama na neno la Bwana. Mama unayenisikia, simama na neno la Bwana. Baba unayenisikia, acha kutangatanga kutafuta miujiza. Neno la Bwana ndilo linatoa miujiza. Miujiza itafutwi, muujiza uko ndani ya neno la Bwana. Sikiliza ndugu yangu, mimi hapa nasimamia kweli, ninazungumza kweli. Ndiyo maana watu wananichukia, manabii wananichukia, mitume wananichukia, viongozi na maaskofu baadhi wananichukia, maana nasimamia kweli. Lakini sitaogopa, maana Yesu aliposimamia kweli walimchukia, wakatafuta mbinu za kumuua. Hata leo watu wanatafuta mbinu za kuniua,